Wa kuongea maneno mingi, mimi nitakutana na hawa hapa mbele, nitawauliza maswali magumu, watashangaa. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapa mbele tutaulizana maswali magumu sana. Hawa watu wanatupiga makelele, oh, sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hiyo ni kukosa akili. Kutafutia mtu jina ati ni kazi. Si mtu atapimwa na ile barabara ametengeneza, ama shule amejenga, ama soko amejenga, ama affordable housing. Kuna mtu atapatiwa kazi kwa sababu ati amepata majina ya watu. Hawa watu ni bure sana, wako chini sana, wako down. Nyinyi kama watu wa hapa Murang'a, si kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kuna mtu anapimiwa matusi, kuna mtu anapimiwa mambo ya ukabila, kuna mtu anapimiwa mambo ya chuki. Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Kama umejenga kanisa, kama umejenga barabara, umeunganisha stima, umepanga mambo ya kilimo, umesomesha watoto wetu, umepanga mambo ya afya, hapo kila mtu ndio atafanya nini? Atapimiwa na kazi yake. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu, mimi nitaleta scorecard yangu, hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara akuje na barabara ile amejenga, mimi nitakuja na ile nimefanya. Shule waamue ile, walete ile shule wamepanga, mimi nitakuja na yangu. That's how we are going to move the country forward. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele na tuhakikishe ya kwamba zile pesa zote tumetoa kama serikali zinatumika kwa njia ya sawasawa. Na mimi nataka niwashukuru Board of Management of Schools wawe wafanye kazi pamoja na walimu so that we can better serve the children of Kenya kwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya sawasawa.